Nitembelee Bwana Yesu, Bwana nitembelee Bwana Msalaba, ni ngao ya waumini, msalaba, ni ngao ya waumini, msalaba. Msalaba, ni ngao ya waumini, msalaba, ni ngao ya waumini, msalaba.
Anayepokea.
Ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake.
Njooni,
Bwana awe nanyi. Wapendwa wa familia ya Mungu, mbele yetu ni msalaba mtakatifu wa Jubilei Kuu mwaka 2025 hapa kanda ya Iwafi. Tumepata nafasi katika ziara hii ya msalaba mtakatifu ndani ya jimbo letu. Leo msalaba huu kukesha hapa kwetu, nasi waamini tumealikwa kuja kusali, kumwabudu Yesu Kristo na kutafakari kimsingi imani yetu kama wafuasi wake, yeye aliyetukomboa kwa kifo chake msalabani. Hivyo katika kuadhimisha miaka hii 2025, katika nafasi hii mbele ya Yesu Kristo, tukitafakari imani yetu kwake, basi tuone kwa namna gani msalaba tunanufaika nao katika maisha yetu, na kimsingi matendo haya yatuimarishe zaidi katika imani na namna gani tunavyomfuata Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye wokovu wetu. Basi niwakaribishe jioni hii tushangilie Kristo, tusali mbele yake, Muombe, tumwabudu na tumsifu kwa yale aliyotutendea tangu kuumba ulimwengu, lakini baada ya kuja kwake na kutukomboa kutoka dhambini kwa kifo chake msalabani. Lakini sisi leo katika maisha yetu tunamuishi vipi Kristo huyo aliyetukomboa? Na ili hayo tuyafanye vema, tutapata maelekezo au katekesi ya msalaba hapa itakayotolewa na seminari, na tutaendelea na mkesha wetu hadi hapo kesho asubuhi tutakapofunga kwa misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuimbe. Tuombe. Wetu Yesu Kristo, umetukomboa kwa msalaba wako mtakatifu, tunakuomba tusaidie katika kufuata wema siku zote na kuishi imani yetu kwa uaminifu kwa maneno na matendo yetu siku zote. Tujalie tuufikie na utukufu wa ufufuko wako huko mbinguni, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Keti.
Kanisa linafanya jubilei ya kuadhimisha miaka 2025 toka tupokee zawadi ya imani kutoka kwa mitume ambao walipokea imani hii kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Imani inayotangazwa na kanisa kila siku kwa waamini wake, ikizingatia agizo la Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, aliyeagiza, aliyelipatia jukumu la kanisa kutangaza imani kwa watu mbalimbali, kuwahubiria watu waweze kujua Kristo na kanisa lake, kuwafanya watu wawe waamini kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Agizo ambalo Yesu Kristo alitoa mara baada ya kufufuka kwake lilikuwa kwa mitume ni hili: enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yale yote niliyowaamuru ninyi. Tunasoma haya katika Injili ya Mathayo ile sura 28 kuanzia aya ya 19. Wajibu huo ambao kanisa lilipokea kutoka kwa mitume, kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, unaendelea mpaka leo. Kanisa linazidi kuinjilisha pande zote za dunia ili watu waweze kujua Kristo na kanisa lake. Jitihada hizo za kanisa zimefanya imani hii idumu katika mioyo ya watu hadi leo tunashangilia mafanikio Ya kukua kwa imani hiyo mpaka tunaadhimisha jubilei ya miaka 2025 ya imani yetu ya Kikristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani ya Kikristo ambayo ametuletea kwa kupitia mitume, na katika mazingira yetu tumehubiriwa na wamisionari. Sasa tunapofanya jubilei hii ya miaka 2025 katika jimbo letu, inaenda sambamba na kutembeza msalaba wa jubilei, msalaba ambapo hivi leo umefika hapa kwenye kigango chetu cha Iwafi. Wengi tunaweza tukawa tunastaajabu msalaba ndio kitu gani? Au kwa maisha yetu ya kawaida tumezoea kusikia msalaba, tunauona msalaba, lakini pengine uwezo wa kuelezea nafasi ya msalaba kwenye maisha ya Mkristo bado hatujawa nao vizuri. Ndio maana ningependa tutumie nafasi hii kama padre alivyotualika, tuelekezane kwa kifupi nafasi ya msalaba kwenye imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Sisi Wakatoliki, jambo lolote tunapofanya la ibada, iwe katika sala na sehemu nyinginezo, huwa tunaanza kwa ishara ya msalaba. Unapotaka kuanzisha sala, Mkatoliki anaanza sala yake kwa ishara ya msalaba. Iwe hata adhimisho la misa takatifu, padre anaanza adhimisho la misa takatifu kwa kufanya ishara ya msalaba. Akiwa sakristia kule, kama kuna msalaba, huwa anasema tuinamie msalaba, tuandamane kwa amani. Akishamaliza maadhimisho ya misa, anarudi sakristia. Padre kama kuna msalaba kule sakristia, huwa anasema tuinamie msalaba, tuinamiane. Kwa hiyo neno msalaba sio geni kwenye maisha yetu sisi Wakatoliki. Sasa wewe leo ukiulizwa msalaba ni nini katika kanisa Katoliki, msalaba ni nini? Jibu sahihi la kusema au la kujua ni hivi: msalaba kwetu sisi Wakatoliki ni chombo cha ukombozi wetu, ni chombo ambacho Yesu Kristo alikitumia kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Nasisitiza kwamba ni chombo ambacho Yesu Kristo alikitumia kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Wakombozi wapo wengi sana hapa duniani. Tunapomzungumzia Mwalimu Nyerere, na mwenyewe ni mkombozi. Tunapozungumzia Nelson Mandela, na mwenyewe ni mkombozi. Tunapozungumzia Jomo Kenyatta na watu wengine mbalimbali, na wenyewe ni wakombozi, ila waliowakomboa watu kutoka katika utumwa wa kisiasa. Yesu Kristo ni mkombozi ambaye ametukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Ndio maana anaitwa pia Mwokozi. Msalaba ulishakuwepo hapa duniani hata kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sio kama chombo ambacho Yesu Kristo alikitumia kukomboa ulimwengu. Msalaba kabla hajaja Bwana wetu Yesu Kristo ulitumika kama adhabu kwa wale wote waliofanya makosa makubwa makubwa kwenye jamii. Kwa maneno mengine, kilikuwa ni kifaa tu maalum cha kuwasulubishia wale waliotenda makosa makubwa katika jamii. Kwa mfano, waliokamatwa na kesi za ujambazi, waliokamatwa wakivamia watu au wakijaribu kufanya mapinduzi ya kisiasa, makosa makubwa makubwa yaliyohatarisha usalama wa jamii. Watu kwa mtindo huo waliokamatwa katika kesi hizo, hukumu yao ilikuwa ni kutundikwa msalabani. Na mataifa yaliyokuwa yanatumia adhabu ya msalaba ilikuwa taifa la Wagiriki, baadaye hata Wayahudi wenyewe, baadaye kwa Warumi, Waajemi na kadhalika. Kwa hiyo adhabu hii ilizidi kuenea duniani kadiri ya miaka ilivyozidi kwenda. Kwa hiyo watu waliotundikwa msalabani walipata maumivu makali sana. Hatupati moja kwa moja kwenye Biblia maelezo marefu kuhusiana na adhabu hii, lakini wapo wanahistoria ambao wameeleza maumivu waliyopata hawa watu waliokuwa wanatundikwa msalabani. Na hapa nitawatajieni wanahistoria wanne tu. Mwanahistoria wa kwanza anaitwa Seneca. Huyu anaelezea adhabu ya msalaba kabla ya kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Anasema kwamba wale watu waliokuwa wanakamatwa na kuhukumiwa kifo cha msalabani, wakiwa juu ya msalaba walilaani siku hata ya kuzaliwa kwao. Kwa maneno mengine, walijuta hata kwa nini walizaliwa katika dunia hii. Waliwalaani wazazi wao kwa kuwa sababu ya wao kuzaliwa hapa duniani, lakini pia waliwalaani hata ndugu zao. Na walipokuwa juu ya msalaba, wakati fulani waliwatemea mate hata waliokuwa chini ya msalaba, waliokuwa wakishangilia maumivu yao. Haya ni maelezo ya mwanahistoria anaitwa Seneca. Mwanahistoria wa pili anaitwa Cicero. Anapozungumzia maumivu ya watu waliokuwa wanapata juu ya msalaba kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anaeleza kwamba kuna watu ambao walipokuwa wamekamatwa na kuhukumiwa adhabu ya msalaba, kabla ya kuwekwa tu msalabani, kuwekwa msalabani, walianza kutoa matusi ya kutishia watu na hata maneno ya kufuru. Kwa hiyo ilibidi wakabiliane nao kwa namna tofauti tofauti. Mojawapo ilikuwa ni kukata ndimi zao ili Wakiwa juu ya msalaba wapate maumivu kimya kimya, wasiwe na uwezo wa kutoa neno lolote lile la kutusi au la kufuru. Mwanahistoria huyu Cicero anaeleza jinsi watu waliopata maumivu makali kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kutukana na hata kukatwa nywele zao ili wakiwa juu ya msalaba wapate maumivu ya kimya kimya. Mwanahistoria mwingine anaitwa Quintilian. Quintilian yeye anaeleza kwamba walipotaka kumsulubisha mtu yeyote yule ambaye amekwisha kuhukumiwa kufa msalabani, kwanza kabisa walitafuta sehemu ambayo ni ya hadhara, sehemu ambayo watu wote wanaweza kuona, sehemu inayoonekana haraka, aidha sehemu ya miinuko au sehemu ya makutaniko ya watu. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni nini? Ili mtu anayesulubiwa msalabani aweze kuonekana kwa watu wote, na watu wengine wakiona huyu mtu anasulubiwa msalabani wajifunze kosa alilofanya lililopelekea huyu mtu asulubiwe msalabani, ili wasifanye tena. Na anaendelea kusema wale waliotundikwa msalabani sharti ilibidi wavuliwe nguo zote, wanatundikwa msalabani wakiwa uchi wa mnyama, wakiwa bila nguo yoyote. Wakiwa juu ya msalaba walipata taabu nje, si tu maumivu, lakini pia walipatwa na joto kali kipindi cha joto kali, walipatwa na baridi kali kipindi cha baridi kali, na wakati fulani waliachwa juu ya msalaba walale hapo hapo hadi siku ya pili iliyofuatia. Kwa hiyo watu waliokuwa walitundikwa juu ya msalaba walipata maumivu makali, ikiwa ni pamoja na kupoteza maji haraka sana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ukisoma sasa kwenye maandiko matakatifu yanayoelezea historia ya wokovu wetu, ukianza na Agano la Kale, linazungumziaje juu ya msalaba? Agano la Kale halitaji neno moja kwa moja msalaba, ila angalau linadokeza uwepo wa adhabu ya mtu kutundikwa juu ya mti, na mti huo kadiri ya maelezo ya teolojia wanadai kwamba ni msalaba. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 21 aya ya 22 hadi ya 23, pale unapata picha ya msalaba kwenye Agano la Kale kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pale panaelezwa kwamba mtu aliyetundikwa juu ya msalaba anahesabika kwamba ni mtu aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akishakufa juu ya msalaba, lazima mwili wake uzikwe siku hiyo hiyo, usiachwe juu ya msalaba, asije akatia unajisi katika nchi ya Mwenyezi Mungu ambayo alipanga kuwapa wana wa Israeli. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale tunapata picha kwamba wale waliokuwa wanatundikwa juu ya msalaba ni watu walioonekana wamelaaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wameshindwa kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika mpango wa kumkomboa mwanadamu aliyejitenga na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhambi, tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu wakati anatuumba sisi wanadamu, hususan wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, aliwaumba kwa sura na mfano wa Mungu, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kuanzia aya ya 26 hadi 28. Alimuumba kwa sura na mfano wa Mungu katika neema ya utakaso pasipokuwa na dhambi yoyote ile, lakini aliwaweka kwenye bustani ya Edeni, na katika kuwaweka katika bustani ya Edeni aliwapa maagizo ili wayafate waweze kuishi katika uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Maagizo hayo wala hayakuwa magumu. Mwenyezi Mungu aliwaambia tu wasichume matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao ulikuwa katikati ya bustani. Ilikuwa ni hilo tu, mengine yote waliruhusiwa kutunza bustani na kutumia chochote kilichokuwa ndani ya bustani, isipokuwa walikatazwa wasile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, hilo tu. Lakini tunasoma tena katika mwendelezo wa maisha yao. Ukifika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, unaona mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Adamu na Eva, kwa mara ya kwanza wanaanza kushawishiwa na shetani anayewajia kwa sura ya nyoka. Nyoka anaanza kwanza kwa kumjaribu Eva, anamwambia Mwenyezi Mungu alikukataza usile matunda katika bustani hii. Eva anaanza kumweleza huyu shetani, sio matunda yote alikukataza, alikukataza tu tusile matunda ya mti ule wa katikati. Shetani anatumia nafasi hiyo kuwashawishi kwamba wakila yale matunda watafanana na Mungu. Mwenyezi Mungu aliwakataza wasile kwa sababu wenyewe wakila watafanana na Mungu. Eva alijisahau kwamba wenyewe tayari wameshaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kama nilivyokwisha kusema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi 28. Eva anamsikiliza shetani huyo anayewajia kwa sura ya nyoka, anachuma yale matunda ambayo Mwenyezi Mungu aliwakataza, lakini pia anakula na anampa tena Adamu. Adamu hafanyi jitihada yoyote ya kusema mbona Mwenyezi Mungu alitukataza, Eva unafanya nini? Akengeuka tena maagizo ya Mwenyezi Mungu, Adamu hafanyi jitihada hiyo. Na baada ya hapo tunaona sasa mwanzo wa dhambi inaingia ulimwenguni, dhambi inaingia duniani, na Mwenyezi Mungu anafanya maamuzi juu ya hawa watu wawili, wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva.
Maamuzi hayo yalikuwa ni pamoja na kuwafukuza pale bustanini. Taabu na mahangaiko wakaanza kuyapata, lakini pia ikawa sababu hata ya mwanamke kuzaa kwa uchungu. Baada ya kufukuzwa katika bustani ya Edeni, Mwenyezi Mungu daima kwa kuwa ni mwema, ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, yeye huwapenda watu wake bila kujali ni wakosee. Akaanza kufanya mpango wa kumrudisha huyu mwanadamu kuwa na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Na tangazo hilo linatokea pale pale kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho tunapata habari za anguko la mwanadamu, sura ya 3 aya ya 15. Baadaye alikuwa anasema kwa kupitia manabii atamleta Masia, atamleta mkombozi ambaye atafanya kazi ya kumrudisha mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti, arudi kuwa kiumbe kilichopo, kiumbe kinachoendana na Mwenyezi Mungu, kiwe na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Na habari hizo ndio tunazipata kwenye vitabu vya manabii. Sasa ukianza kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14, Nabii Isaya anatabiri hata kabla Yesu Kristo kuja duniani. Anasema atakuwepo bikira atakayemzaa mwana. Huyo mwana kwenye Agano Jipya anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Unabii huu unaotolewa na Nabii Isaya ulilenga moja kwa moja Bwana wetu Yesu Kristo. Unatimilika kwenye Agano Jipya tunaposoma Injili ya Luka ile sura ya kwanza aya, unatimilika unabii huo. Tunaona na malaika Gabrieli anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa mwanamwali Bikira Maria, na Bikira Maria anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anamzaa Yesu Kristo Mkombozi. Baada ya kuzaliwa anafanya kazi ya kuhubiri ufalme wa mbinguni hapa duniani kwa watu mbalimbali. Na mwishoni sasa anatenda sana. Tendo hili tutakalofanya mara nyingi limekuwa halieleweki kwa Wakatoliki wengi, na wakati fulani wamekuwa hata wakituhumiwa wanaabudu sanamu. Ukisikiliza hata pia baadhi ya Wakatoliki wameshindwa kujitetea, wanashindwa kujitetea nini tutakachokifanya leo na nini ambacho kanisa linafanya siku ya Ijumaa Kuu. Ukitaka kuelewa vizuri tendo litakalofanyika hivi karibuni, anza kutafakari ambayo maneno yale ambayo padre ameyatamka wakati anaingia na msalaba humu ndani. Ameimba, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Makatekista wameitikiaje? Makatekista wameitikiaje? Kwa hiyo maneno yale ambayo padre alikuwa anatoa, huu ndio mti wa msalaba, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Sisi tunaitikia njooni, njooni tuabudu. Wokovu huo tunaozungumzia ni Yesu Kristo mwenyewe aliyetundikwa juu ya msalaba. Na neno Yesu mwenyewe kwa Kiebrania maana yake Mwokozi au wokovu. Tunaalikwa kuabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Kadiri pata picha ungeshiriki njia ya msalaba siku ile ya Ijumaa Kuu, au ungeambatana na safari ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenda Golgotha kama alivyoambatana Mama Bikira Maria, Yohane Mtume na wanawake wengine. Ungekuwa chini ya msalaba pale, ungemwambia nini Yesu aliyekuwa anasulubiwa juu ya msalaba? Ungemshirikisha nini juu ya Yesu aliyekuwa juu ya msalaba? Kile ambacho ungemwambia ndio mwambie leo hapa Yesu msulubiwa anayeonekana katika msalaba huu. Mshirikishe juu ya furaha zako, mshirikishe juu ya huzuni zako, mshirikishe juu ya mifano yako. Kikubwa zaidi, tanguliza imani. Walioweza kutoa ushuhuda mkubwa juu ya msalaba huu wa Jubilei ni wale waliotanguliza imani. Tanguliza imani kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani. Yesu anatualika sisi sote leo tumpelekee kila ambacho tunatamani atutendee, na ukitanguliza imani utapata matunda ya msalaba huu. Bila imani huwezi kufanikiwa chochote juu ya msalaba huu na hata kwenye maisha yetu ya kila siku kama wa Kristo. Imani ndio inatufanya tujipatie neema na baraka zote zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nimwalike yule ambaye atatuelekeza vizuri kabisa juu ya tendo hili la kuabudu. Tunaanza na hatua gani, tunafuatia na hatua gani na tunahitimisha na hatua gani, ili tuweze kufanya tendo hili la kuabudu wokovu.
Changamoto, pia hata kushukuru. Basi utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Utafika kwenye kitambaa chekundu hapa, Utapiga magoti, utapiga ishara ya msalaba, utainama. Utakuja katikati ya kitambaa, unapiga magoti, utafanya ishara ya msalaba, utainama. Utakuja karibu na stendi ya msalaba hapa, utapiga ishara ya msalaba, utainama, utanyanyuka. Utaanza na mkono wako wa kulia, utaweka kwenye miguu ya madonda ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utakuja na mkono wako wa kushoto utaweka juu yake. Kishapo utaendelea kutolea maombi yako kwa Yesu wa msalaba. Basi nawaombeni sana, tukifika hapa usiegamie msalaba, gusa kawaida, kwa sababu msalaba huu ukiegamia unaweza ukadondoka. Basi tunaanza na watoto katika tendo hili la kuabudu.
Ila